Mkuu wa Mkoa wa Singida Halima Omari Dendego ameshiriki katika kongamano la wasomi lililokutanisha vyuo vyote vya mkoa wa Singida katika chuo cha Uhasibu. Akizungumza katika kongamano hilo, amewaasa wanachuo kutumia vizuri ujana wao kwa kesho iliyo bora kwa kuzingatia uzalendo.
Niwashukuru sana uongozi wa TAHLISO Tanzania, lakini niwashukuru na kuwapongeza kwa kuandaa kongamano hili. Hakika mmeonyesha uzalendo wa hali ya juu, hasa kwa zile mada za kongamano zenyewe, lakini tu kuwakutanisha vijana wenzenu ni jambo kubwa sana. Hongereni sana. Kwa mimi nimekuja kusema na watoto wangu. Ujana una mambo mengi. Ujana una mambo mengi. Sasa unapokuwa na mambo mengi, kama hujajipanga vizuri, mengine yatakuporochoka. Kwa hiyo vijana ni pamoja na networking. Lazima utengeneze mtandao wa watu wazuri, mtandao wa jamii nzuri, mtandao wa siasa nzuri, mtandao wa uchumi mzuri. Ukiingia kwenye mtandao wa siasa mbovu, utakuwa wa hovyo. Ukishakuwa na nidhamu, mambo yote yanakuwa yanateleza tu. Hata ukiwa yatima leo, utapata baba na mama wa kukulea. Kwa hiyo TAHLISO, endeleeni kuwafikia vijana. Kuna mambo mengi vijana wanahangaika nayo ambayo hayana maana, kumbe wanapoteza muda.
Pia akawataka wanachuo hao kushiriki vyema katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27, 2024.
Serikali za mitaa ndio msingi wa serikali kuu, na ndio maamuzi ya vijana nyinyi yanafanyika kwa kiasi kikubwa. Niliwahamasisha wagombee wenye uwezo na wenye fursa, lakini wale ambao wamebanwa labda na masomo, basi waende wakachague, na ikiwezekana wachague vijana wenzao waliye pamoja. Tumeelewana? Tarehe 27 ikifika, tusisukumane. Nyinyi ndio mnatakiwa muonyeshe mfano kwa wadogo zenu kwamba sisi ni wasomi, tunajitambua na tunatambua hili ni jambo la msingi katika taifa letu. Tunatoka tunaenda kupiga kura. Hapo ule mduara wa ukijana wako utakuwa umekamilika. Vijana oye! Vijana safi! Kwa hiyo sitegemei hapa chuoni nifike asubuhi saa 2 naona kituo kama hakina mwenyewe. Sitegemei na vyuo vingine vyote. Mjitokeze, tumwaletea vituo muweze kupiga kura.
Vyuo vyote vya Singida tumekusanyika TIA hapa Singida tukizungumzia jambo moja, uchaguzi wa serikali za mitaa. Kila mmoja amepata kuitambua TAHLISO na uchaguzi wa serikali za mitaa ndio umeileta TAHLISO Singida. Mada iliyotuleta Singida ni uchaguzi wa serikali za mitaa. TAHLISO, kazi yetu kubwa sisi kama wasomi ni kuhakikisha kwamba tunatia hamasa vyuo vikuu na vyuo vya kati, bara na visiwani, umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na kila mshiriki amekubali kwa dhamira yake mwenyewe kwamba atakwenda kushiriki kwa 100% katika kupiga kura na kupata viongozi wa serikali za mitaa, kwa sababu viongozi wa serikali za mitaa ndio msingi wa serikali kuu. Ukiwa na viongozi wabovu chini, maana yake serikali kuu itashindwa kufanya kazi yake ya msingi. Lakini kwa kifupi, kila mmoja tumekubaliana sisi kama vijana lazima tushiriki kupiga kura kwa sababu ni haki yetu kidemokrasia.
Sisi kama wasomi wa vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Singida, kwa kuongozwa na Jumuiya ya Taasisi za Wanafunzi wa Vyuo na Vyuo Vikuu Tanzania, yani TAHLISO, tuliona ni muhimu sana kuandaa kongamano la wasomi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia kupitia wasomi hawa basi kuna mada mbalimbali ambazo zimeweza kuzungumzwa lakini pia na kutolewa. Tunaamini msingi mkuu wa serikali yetu unaanzia kwenye serikali za mitaa.
Leo tuliona kuna haja na kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kuandaa kongamano ambalo litakutanisha wasomi wa vyuo vyote vya mkoa wa Singida na kualika viongozi mbalimbali wa serikali na wataalamu mbalimbali ambao wamekuja kutoa elimu juu ya umuhimu wa wasomi kushiriki uchaguzi. Na kwa hakika sisi kama wasomi wa mkoa wa Singida tumeelewa vizuri umuhimu wa kushiriki kwenye zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, na wote tumekiri kwamba tuko tayari kwenda kupiga kura siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 kuunga jitihada za serikali kuhakikisha kwamba tunapata viongozi walio bora ambao wataleta maendeleo kwenye taifa letu.
Tumepata ujumbe mzuri sana kutoka kwa mama yetu mkuu wa mkoa wa Singida, mama yetu Mheshimiwa Halima Dendego. Ameongelea masuala mengi sana kuhusiana na nidhamu. Vijana tuepuke kutumia mitandao ya kijamii vibaya, bali tuitumie mitandao ya kijamii kama chachu ya mafanikio, kama ajira. Tunaona vijana wanaotumia mitandao ya kijamii vizuri jinsi wanavyoweza kujiajiri. Lakini pia tunaona fursa nyingi ambazo zipo katika nchi yetu zinatuzunguka. Tumepewa mkopo na serikali, tumeweza kuweza kutimiza majukumu yetu tukiwa hapa chuo bila wasiwasi kabisa. Kwa hiyo hii elimu isitupeleke tu kwenye swala la ajira, lakini pia tukumbuke kuna kujiajiri. Hizi fursa tulizonazo tutumie hii elimu tulionayo kwenda kuzigundua. Turudi kijijini kwetu, turudi mtaani kwetu, turudi kwenye maeneo yetu, familia zetu. Kuna matatizo mengi sana. Basi yale matatizo tukiyafanya yakawe fursa kwetu na sio kwenda kuyachukulia kama changamoto kwanza kutukana nchi yetu. Tuipende nchi yetu, tuwe wazalendo kwa nchi yetu, tushauri kwa nasaha, tushauri kwa fakti, tusitukane tu ovyo ovyo, tuvae ule uhusika wa usomi. Hata tukitoka nje tuonekane kweli msomi kasema, kweli msomi kashauri.